Hayo yamesemwa na Bi Rose Kazimoto, meneja CRDB Bank tawi la Kibaha mkoani Pwani, katika mahafali ya 13 ya shule ya awali na msingi Mtakatifu John Bosco, akiwa ndiye mgeni rasmi katika mahafali hayo ya 13. Aidha, ametoa wito kwa wanafunzi kuweka bidii katika masomo yao ili kutowavunja moyo wazazi na walezi wao.
Kwa upande wa wazazi wenzangu, napenda kuwatia moyo kwamba pamoja na kwamba tunapita kwenye hali ngumu ya kiuchumi, lakini sapoti kwa watoto wetu ni muhimu sana. Tunahitaji tuwasupport wanapokuja nyumbani na homework, tuwe mstari wa mbele kushiriki na walimu kuwasimamia watoto homework, uweze kujua maendeleo ukishirikiana na walimu, na pia masuala yote yanayohusika na shule tuwe tunayapa priority. Unakuta wakati mwingine mzazi yuko busy sana, anamtuma tu mtu mwingine aende akachukue ripoti awe na one to one talk with the teachers. It is very important wazazi tukajitahidi na sisi tukawa karibu na walimu ili kuweza kujua hatima ya watoto wetu. Wito mkubwa naopenda kutoa kwa wanafunzi all graduates wa leo ni kwamba waweke bidii kwenye masomo yao. Hiki kilichoanza ni msingi, maana hii ni primary school, unajenga base. Kutoka hapa kuna mengi sana ambayo yako mbele yao, waweze kutia bidii katika masomo yao, wasiwakatishe tamaa wazazi na walimu, maana wote wanatumia effort nyingi sana katika kubuild their future.
Mkurugenzi mtendaji wa shule ya Mtakatifu John Bosco Father BENNO KIKUDO naye anabainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili shuleni hapo, hasa ucheleweshaji wa mitaala na kuiomba serikali kutengeneza vitabu vya kutosha.
Basi changamoto mojawapo ambayo ilitolewa na mkuu wa shule alipokuwa anasoma ripoti yake ni kwamba ni changamoto ambayo ni pana kwa shule ambazo zinafuata mchepuo wa English medium. Mitaala imeshatoka, lakini vitabu vile vya kusaidia sasa kufundishia vilikuwa havijafanyiwa machapisho. Kwa hii ni wito kwa serikali na hasa kupitia wizara kwamba pale ambapo kumeshatolewa muhtasari, basi tunaomba shime pafanyike tena jitihada za kutengeneza vitabu vya kutosha ili hizi shule zinazofanya mchepuo wa English medium wasirudi nyuma, bali waweze kwenda mbele vile vile. Na hili basi tunashukuru taasisi moja ya kanisa ambao wameomba msaada huko ambapo waweze kuandaa hivyo vitabu, basi natumaini inaweza kusaidia wale wa CRS. Kwa hiyo basi ni wizara tunaomba isukume zaidi, baada ya mitaala basi tuna vitabu vya kutosha kwa wale wenye mchepuo wa English medium.
Wahitimu wa darasa la saba Mtakatifu John Bosco wapo 65 wakiwa wavulana 29 na wasichana 36, na hawa ni baadhi yao wahitimu wakielezea malengo yao baada ya kuhitimu masomo yao ya msingi na vyuo.
Napenda sana kuhitimu kwa sababu nimemaliza shule ya saba, lakini napenda kuendelea na masomo yangu mpaka chuo kikuu na napenda kusomea masomo ya sayansi.
Mimi nashauri serikali tunavyoenda sekondari kuwe kuna shule nzuri na mazingira na walimu pia ambao wanaweza sisi tunaweza tukaelewa, walimu wazuri.
Naye mwenyekiti wa kamati ya wazazi Hamisi Masasi pamoja na mwakilishi wa wazazi Jennifer Kirindo katika mahafali hayo nao wanabainisha.
Moja ya gharama kubwa ya maisha ambayo tunapigana angalau tuhakikishe kwamba tumeitimiza ni gharama ya uwekezaji kwa watoto wetu. Hakuna kitu bora cha kuwarithisha watoto kama elimu.
Safari ya malezi ambayo wameichota hapa John Bosco basi isiishie njiani, na nyinyi wazazi pia muendelee kuendeleza ile mbegu.
Nikiripoti kutoka wilaya Kibaha mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Television Online.